Nimetoka sasa hivi kwenye platform kusikiliza nyimbo ya Barnaba na Savala ambayo ni combination baina ya Kenya na Tanzania. Here is a fact, nisikilize kwa umakini. Tanzania tumekuwa tukiwapa support sana wasanii ambao wanadili na trend za kutengeneza beef. Yaani Watanzania tunataka tumsupport Barnaba au tusupporti mziki wa Barnaba. Barnaba aonekane ana wanawake wengi mtandaoni, Barnaba aonekane kagombana na mke wake, ndipo mkasikilize mziki wake. Barnaba anatakiwa aonekane ana bifu na msanii fulani ambaye ni mkongwe kama yeye, ndipo mwanze kuwashindanisha msanii fulani na fulani. Barnaba akatoa nyimbo ile inaitwa Juju, bonge moja la hit, bonge moja la nyimbo. Na mimi binafsi napenda mziki mzuri kuliko kelele, lakini nashangaa Watanzania wenzangu na Wakenya mmekuwa mkisupport sana miziki ya kelele kuliko miziki ile original. Hivi mnafikiri tutaenda international au tutaenda kushindana na mziki wa Nigeria kama tutaendelea kusupport miziki ya kelele hii? Hebu naenda kasikilize huo mziki wa Barnaba huo Juju ambao amefanya na Savala. Savala yule Savala wa Sauti Sol ambaye ametoka Kenya. Na Wakenya kwenye hili wameniangusha kwa sababu na wao ni kama wanaenda na trend. Yaani ni kama na wao ni watu wanafuata trend wa Kenya. Haiwezekani Savala awawakilishe aje Tanzania, haimbe na Barnaba, aimbe vizuri alafu msimpe support. Mimi nataka kuona hii Juju ni wapi watatoa support zaidi, wa Kenya wa Tanzania, ili tujue. Mimi naamini wa Kenya huwa wanatoa support zaidi kuliko wa Tanzania. Watanzania wanataka siku Barnaba atembee uchi ndipo wakasikilize mziki wake. Heshima yake sasa hivi hapewi. Mnasubiri Barnaba afe ndipo mje kusema oh, Barnaba alikuwa msanii mzuri. Jamani, hebu sikieni niwaambie kitu. Mimi binafsi naweza nikasema Barnaba ndiye mwanamuziki, sio msanii. Barnaba sio msanii by the way. Najua mjanielewa. Kuna wasanii, hata mimi naweza kuwa msanii, hata wewe unaweza kuwa msanii, kwa sababu msanii ni mtu ambaye ni mjanja mjanja. Msanii ni mtu ambaye ameamua kutumia mziki kumuingizia fedha kwa ujanja ujanja. Anaweza akakutana na mtu ameimba vizuri, akachukua nyimbo yake akaimba yeye. Huo ndo ujanja ujanja. Lakini Barnaba yuko kwenye game almost miaka 25 mpaka sasa hivi. Anaimba na anatoa hit baada ya hit. Lakini support mnaomuonyesha na heshima mnayompa astahili, mnampa heshima na support ndogo. Mimi binafsi ukitoa wasanii wote Tanzania ukamweka Barnaba, mimi namchagua Barnaba kwa sababu hafuati trend, hana dharau. Yaani ni msanii ambaye hana skendo, hana majivuno, kanyoka. Watanzania mnataka wasanii wa aina gani? Mnataka mwanamuziki wa aina gani? Kwa sababu tushapata Barnaba. Kwa nini tusimfanye Barnaba aende international? Mimi binafsi nasema support the good music. Sasa hivi sio wakati wa kusupport wasanii, ni wakati wa kusupport wanamuziki. Kuna tofauti kati ya msanii na mwanamuziki. Tusisubiri Barnaba kesho afe ndio tuseme Barnaba alikuwa mkubwa sana. Tusubiri nyimbo za Barnaba zije kwanza kuhit kwa sababu ya TikTok ndio tuseme tunamsupport. No, hatutakiwi kufuata trend. Tunatakiwa tumsupport mtu akiwa yupo. Barnaba ana deserve respect kwa sababu yuko kwenye game zaidi ya miaka 20 na bado yupo na bado anatoa hit na hana kiburi cha umaarufu, hana kiburi cha ustaa, sio mvuta bange, yani anahitaji heshima. By the way, ngoja nisikilize kidogo hii ngoma yake hapa ya Juju. Mimi binafsi nimeipenda Juju.
Savara, Savara, Savara. Girl, you wanna be on top.
Barnaba,
Your bad money.
bad money.
Ni mapenzi si juju, nampenda tututu, hajaniroga jujuju, ananipenda tututu. Ni mapenzi si juju.